Nimekuwa nikizungumza sana kuhusu changamoto ya mpenzi mmoja kuwa ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa au dismissive avoidance attachment disorder, na nimekuambia hii ni changamoto ya afya ya akili ambayo mpenzi mmoja anakuwa ana dalili zote za kuonyesha kwamba hataki, hapendi na anaogopa kupendwa, na unavyompenda sana unaongeza ile irritation kwake. Sasa watu wamekuwa wakiniuliza, nimeona hivyo mpenzi wangu anayo hizo dalili zote ulizozungumza, au tatu au nne au tano, nimeziona na nina face hilo tatizo, nafanyaje? Nikaona nitengeneze topic ambayo itakusaidia. Kwa hiyo ninaomba nikupe part 1, sehemu ya kwanza. Nataka nikupe vitu vinne unafanyaje ukigundua kwamba mpenzi wako ana hofu ya kupendwa. Unafanyaje ukigundua? Ufanye nini ukigundua mpenzi wako ana hili tatizo la dismissive avoidance attachment disorder? Na hii ni sehemu ya kwanza, nitakupa dalili nne na dalili ya zingine zinazoendelea nitakupa kwenye part 2. Sasa dalili ya kwanza au kitu cha kwanza cha kufanya, unafanyaje unapogundua kwamba ana hilo changamoto ya kuogopa kupendwa? Ya kwanza, sitisha mahusiano kabla hamjaingia kwenye ndoa. Naomba nikushauri, kama haujaingia naye kwenye ndoa, kama hamjaoana, kama bado hamjakubaliana kuoana, ninakushauri ili uwe na mahusiano yenye afya mbele au uavoid divorce, sitisha haya mahusiano, kwa sababu huyu mtu anaumwa, huyu mtu ana ugonjwa, huyu mtu ana tatizo. Sio kitu cha kusema nitaacha, nitaacha, atabadilika. Hapana. Ushauri wa kwanza na wa msingi, sitisha haya mahusiano kama hamjaingia bado kwenye ndoa. Jambo la pili la kufanya, mwelewe. Mwelewe kwamba hafanyi sababu yako, hafanyi kwa sababu yako eti anakuchukia au anakukwepa. Anafanya anayoyafanya kwa sababu ya past yake, maisha aliyowahi kuyapitia kama mtoto, maisha aliyowahi kuyapitia kama adolescent au umri ule wa balehe, hususan kile kipindi cha miaka 4 mpaka 12, pale ndiko kwenye riski kubwa sana. Na bahati mbaya wengi tunapokuwa kwenye relationship au mahusiano hatuyaongei haya mambo. Nini kilifanyika? Alikutana na mambo gani magumu? Ana trauma zozote au hana? Ana anything ambacho kwake ni negative event ambayo ni ngumu inamsumbua moyo wake iliyotokea akiwa mdogo? Wengi hatuulizi hicho kipindi. Sasa fahamu na umwelewe kwamba hafanyi hivyo kwa sababu hakupendi. Anafanya hivyo kwa sababu past yake ilimuumiza, na ndio maana anafanya hivyo. Jambo la tatu la kuweza kufanya ukigundua mpenzi wako ana dismissive avoidance attachment disorder, ugonjwa wa kuogopa kupendwa, mwelewe sio kwamba hakupendi, ila anaogopa kuumia. Fahamu hafanyi anayefanya kwa sababu anakuhate, anakuchukia, hakupendi, anataka alipe kisasi. La hasha. Anafanya hivyo kwa sababu moyoni mwake anaona akizidi kuwa karibu na wewe ataumia. Hawa ndio wale watu ambao atapendana, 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 mnavyozidi kuwa deep, mnataka kwenda kwenye ndoa, anakimbia. Mnataka kwenda kwenye ndoa, anavunja mahusiano. Mnampenda, mnapendana, mnapendana, anataka kwenda kwenye ndoa, anavunja mahusiano. Kwa nini? Huyu mtu ana ugonjwa. Huyu mtu ana ugonjwa. Kwa hiyo mwelewe, afanye hivyo kwa sababu hakupendi, anafanya hivyo kwa sababu anaogopa kuumia. Na dalili au kitu cha nne ambacho utatakiwa kufanya ukigundua mpenzi wako au mume wako au mke wako ana changamoto, ruhusu ajue kwamba unampenda, ruhusu ajue kwamba unamjali, ruhusu afahamu kwamba uko tayari kuwa pamoja na yeye. Ila sasa baada ya kumruhusu hivyo, usijichoshe, usichukue muda mrefu kukomaa kumsubiri atabadilika. Usichukue muda mrefu kumbadilisha na kufanya jitihada ili abadilike, kwa sababu nakuahidi hatobadilika. Utajichosha na utaumia, na mwisho wa siku utaondoka kwa maumivu makubwa. Mwelewe na muonyeshe unampenda na unamjali, lakini usitumie energy kubwa sana kufikiri unaweza kumfanya abadilike. Unataka kujifunza zaidi mambo au nini cha kufanya unapogundua mpenzi wako ana tatizo hili au changamoto hii ya afya ya akili, basi nifuatilie kwenye part 2 ya video hii. Naitwa Dr. Chris Mauki.